Okay, mambo vipi mwana FPL, karibu tena katika kipindi chako cha FPL Swahili. Tulisema jamani, mwezi wa 8 tunaanza na tutakuwa tuna washindi. Watu wakawa wanaona kama masihara. Hapana, sio masihara. Washindi wapo na kama mlivyomuona Bwana Piero FPL Tanzania YouTube ambaye ndo alikuwa ametuongoza katika kipindi hiki, tumeshampatia vitu vyake. Mkuja mwakilishi wake tumemkabidhi vitu vyake, tumemkabidhi trophy, tumemkabidhi na mpunga wake. Sasa hapa niko na mtoto wa bibi, huyu yeye anajiita mtoto wa bibi, niko naye hapa kwa ajili ya position number 2. Yule ambaye alikuwa watatu hatujampata mpaka leo. Kwa hiyo sisi hatutaweza kusubiri, tutaendelea na hii inaonyesha kwamba huyu hakuwa labda karibu sana na FPL Swahili, ndio maana labda hajapata information ya kujua kwamba tunatoa zawadi, lakini tunashukuru kwamba Piero ambaye ni FPL Tanzania YouTube tumeweza kumpata, japo yuko Kenya, yuko mbali, lakini tumeweza kumpata, tumezungumza naye na zawadi zake zitamfikia huko huko alipo. Lakini bwana God Bless tuko naye hapa ambaye yeye ni mtoto wa bibi. Ukiingia kwenye ligi pale FPL Swahili utamuona pale yuko namba 2 na yeye ana pointi zake 225, yani sio kinyonge. Pointi ni nyingi sana, 225. Kwa hiyo tuko naye hapa, baada ya break fupi basi utamuona na tutaweza kuzungumza naye mawili matatu. Karibu sana FPL Swahili. Bana God Bless, au sio? Ndio jina lako uliopewa na wazazi,
God bless. Hapana, sio jina langu.
sio jina lako?
Hapana.
God Bless ni nani sasa?
God bless ni I mean my Angelus ndo nickname, lakini yani I mean blessings ndio kwa hilo jina ndio nikasema God bless Angelus.
Okay, jina lako kabisa ni Angelus.
Hapana, nickname. Yani Angelus zote hizo ni nickname.
Hizi ni nickname zote.
Yani yeah.
Hamtaki kujulikana majina yenu, au sio? Basi ni vizuri, haina shida. Mtoto wa bibi tuko naye hapa. Yeye bana ni mshindi wa pili mwezi August. Yeye bana amekusanya pointi zake 225. Hizi bana sio chache, ni nyingi, amejikusanyia pointi za kutosha. Bana God Bless, unaweza ukatuelekeza kidogo, mtoto wa bibi, hebu tuambie kidogo strategy zako zilikuwaje kwenye mwezi huu?
Kwa mimi kuhusu strategy zangu ni kwamba nilianza na bench boost kwa sababu niliangalia game za mwanzoni karibia zote zilikuwa zinaeleweka.
Ndio.
Alafu unajua sio kwamba eti usubiri mpaka ifike muda fulani, unajua wachezaji pia wanachoka, umeona wanakuwa wanashiriki mechi mbili tatu, umeona injuries.
Injuries.
Kwa hiyo nikasema ngoja nianze na bench boost kwa sababu wote wapo kwenye hali zao nzuri. Alafu ukizingatia katika muda huo kuna transfer nyingi ambazo zilikuwa zimefanyika.
Okay.
Mtu kama Malo Gusto umeona alikuwa na kiwango kizuri sana, lakini ndo vile alikuwa hajaanzishwa, lakini later alianza. Alafu pia kuna transfer labda kama nani Nicolas Jackson. Umeona, kwa hiyo transfer zilikuwa nyingi. Kwa hiyo ukiangalia game week 1 karibia game zote zilikuwa zinaeleweka. Alafu ukizingatia tu expectations zangu mimi nilikuwa ni kwamba kwa kutumia bench boost na nilichokiwaza kwamba lazima nitapata pointi nyingi kwa bench boost, lazima nipate pointi zaidi ya 100. Yani huwezi kutumia bench boost alafu upate less than 100, unakuwa huja reach expectations ambazo unakuwa nazo. Kwa hiyo nikaona mbona nimefanya bench boost lakini bado sijafikia lengo langu. Nilivyoona sijafika lengo la kufika point 100, nikaona ni bora nitumie wild card nifanye transfer, endless transfer, nibadilishe wachezaji. Umeona?
Kwa hiyo wachezaji ulibadilisha kwenye game week 3.
I mean game week 2 ndo nibadilishe wachezaji.
Game week 2 ndio ulifanya wild card.
Yeah, ndo nifanya wild card game week 2.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo umetumia chip zako mbili ya bench boost pamoja na wild card kwenye game week 1 mpaka 3, sio?
Ndio.
Sasa kwa hiyo wewe malengo yako mwezi Septemba ni yapi?
Mimi malengo yangu mwezi Septemba, kwa sababu najua kwa wachezaji nilionao bado wanaweza kanipa points.
Okay.
Bado naamini wanaweza kanipa points. Lakini Nilikuwa naona kama kuna games zinakaribia zinaniita nitumie triple captain, lakini bado sijaanzia nikaamua nani ni triple captain.
Okay.
Yeah, lakini yeah.
Kwa bado unaangalia nani niweze kumpa triple captain. Sasa tayari umeshatumia wild card. Na hapa baada ya game week 4 tunaenda kwenye international break, sio? Sasa uogopi kwamba wachezaji uliowaweka labda wanaweza wakapata injury?
Lakini kwa zile first 11, yani sio wachezaji ambao unajua kuna wachezaji tunaojua kabisa huyu mchezaji aweza kucheza game ngapi bila kupata injuries, umeona? Kwa wachezaji ambao wapo first 11 hapo wengi sio wa injuries za mara kwa mara, umeona?
Yeah, okay.
Kwa expectations zangu mimi najua nitaenda nao kwa muda mrefu bila injuries.
Okay.
Alafu ukiangalia kuna transfer kila game week, kuna uwezekano ukabadilisha pia.
Yeah, okay. Bana, mtoto wa bibi yeye alitaka jezi yake. Jezi yake ya Liverpool bana. Hii hapa jezi yake, kitu kipya kimo kwenye makaratasi yake. Kama tulivyosema mshindi wa pili na watatu anachukua jezi, basi jezi yake imefika mahala pake bana. Hii ni jezi yako bana. Hii bana tunakupa tu kama motivation. Tunavyoenda mwezi Septemba uendelee kupambana zaidi. Kwa kwanza pale tutaangalia na wadhamini wetu wapya mwezi Septemba watatuletea nini ili tuweze kuwatangazia mashabiki wetu wa FPL Swahili, mameneja wenzetu wa FPL Swahili waweze kucompete kwa ubora zaidi. Mimi nadhani mpaka hapo tumefikia katika tamati ya zawadi kwa mwezi August kutoka pale Raha Woodlab. Raha Woodlab ndo walikuwa wadhamini wetu ambao wameweza kutusaidia tukaweza kupata zawadi, tukaweza kupata pesa ambayo tumempatia mshindi wa kwanza ambaye yeye yupo Kenya kwa sasa hivi, japo ni Mtanzania, ila hata kama angekuwa Mkenya tungempatia zawadi zake. Mimi nadhani tuendelee sasa kufuatilia zaidi. Usisahau kulike, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Raha Media, na endelea kutufuatilia katika platform zetu ili uwe ni moja ya watu ambao watakuwa wako updated. Huwezi jua bana, unaweza kushangaa mwezi Septemba bana inatoka milioni, huwezi jua. Kwa hiyo tuendelee kufuatilia kwa ukaribu zaidi. Mpaka wakati mwingine, ulikuwa nami Ramadhani Mwanana na hapa nilikuwa naye mtoto wa bibi. Tukutane tena katika mwezi ujao kwa ajili ya zawadi nyingine. Karibu sana.